Okay, tukaondoka tukaja siku ya tarehe 26 tukajifunza kwa nini Mungu ana mkazo mkubwa ya kuitaka zaka madhabahuni na ana hasira kubwa kwa mtu anayepunja zaka au anayeiba zaka. Mungu ana hasira kubwa kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu ikaonekana Mungu ana haja nayo, ana kazi nayo, na kazi moja hapo ambayo tuliangalia siku ya Jumapili ya tarehe 26 ni kwamba Mungu anahitaji zaka kwa sababu anahitaji kuwahudumia Walawi, anahitaji kuwahudumia wajane, anahitaji kuwahudumia yatima, anahitaji kuwahudumia wagonjwa na maskini na watu wote walio katika dhiki za namna mbalimbali. Mungu anahitaji kuwahudumia. Kwa hiyo unaposhindwa kutoa zaka kikamilifu, maana yake ni kwamba wewe unatuhumiwa kwenye kesi nyingine tena. Kesi hiyo ni kesi ya mauaji, kwa sababu kuna watu leo hii wanakufa njaa, yatima wanakufa njaa, maskini wanakufa njaa, ni kwa sababu wewe umezuilia zaka mfukoni mwako. Mtu akifa na njaa kwa sababu ya umaskini, na wakati wewe uliamuliwa kumtunza, maana yake ni kwamba unakuwa na kesi nyingine kwenye kiti cha Bwana cha mauaji. Hiyo ni amri ya ngapi? Nasema usiue. Kwa hiyo katika miongoni mwa amri 10 za Mungu inayosema usiue, hata kama hujakamata kisu na kumnyoshea mtu na kumchinja mtu, hujamwekea sumu, lakini kitendo cha kutokutoa fungu la kumi ambacho ni sehemu ya kusaidia maisha ya huyo mhitaji apate kuishi katika dunia, wewe unahesabika kuwa ni miongoni mwa wauaji. Kwa hiyo huwezi ukakwepa kesi ya mauaji ukifika mbinguni kwa Baba, kwa sababu ulipewa sehemu ya 100, utoe sehemu ya 10 katika mapato yako, uliizuilia. Sasa sijajua mpaka sasa umeshaua watu wangapi, mimi sijui.